Ana mwigizaji maarufu hapa Tanzania Quick Rocka, unaweza pia kumwita Baba, ni miongoni mwa celebrities ambao wameweza kupata nafasi ya kufanya kazi na kampuni ya Infinix. Alikuwepo katika uzinduzi wa simu mpya za Infinix Hot 40 ambazo zimezinduliwa rasmi hii leo pale Mlimani City. So Quick Rocka alipata nafasi ya kuzungumza na kuexperience, by the way, kama ni moja kati ya watu ambao amekuwa akitumia Infinix kwa muda mrefu sana, ambaye pia ametueleza jinsi gani ameweza kudumu na simu yake ya Infinix Hot 30 ambayo ni last version ya Infinix Hot 40 ambayo imezinduliwa hii leo. So tumsikilize Quick Rocka kwa upande wake akiwa kama ni mwigizaji mkubwa sana hapa Tanzania, ama pia ni influencer ama ambassador wa kampuni ya Infinix. Kuja kwa Infinix Hot 40 kwa upande wake kuna faida gani, ama features ambazo ziko ndani ya Infinix Hot 40 kwake yeye zitakuwa zimempa ukubwa kiasi gani?
Mimi naitwa Abo Charles aka Quick Rocka aka Baba aka Kaka Fule, na niko hapa kama influencer wa Hot Series kutoka Infinix Hot 40 Pro, ambapo leo tunazindua simu yetu mpya na ni simu kali, ina features nyingi nzuri hasa kwa magamers ambao wanapenda kucheza game kwenye simu zao. Ina uwezo mkubwa G Helio H99 ambayo inafanya simu yako inakuwa ni haraka zaidi. Ina screen kali ambayo resolution yake inakufanya uone vitu vizuri zaidi. Pia RAM yake ni kubwa, ni GB 16 ambayo inafanya kudownload files kwa uharaka na kufanya kazi vizuri. Pia charge yake inakaa muda mrefu na charger yake ina uwezo wa 33 watts ambayo inachaji simu ndani ya dakika 25 mpaka 30 nadhani utakuwa umeshachaji simu yako imejaa kabisa, na inakaa na chaji muda mrefu sana. Na betri yake ina milliamp hour 5000 ambayo unaweza ukakaa nayo kwa zaidi ya masaa 24. Kwa hiyo kama Mtanzania, kama mbongo mwenzangu, nakushauri ujipatie simu ya Infinix Hot 40 Pro ambayo ni simu kali ya kijanja, inakuja katika rangi nne tofauti: blue, gold, green pamoja na black. So yeah.
Sawa, umetumia simu nyingi sana za makampuni mbalimbali na tunaona una Hot 30.
Yes.
Tupo tofauti wa Infinix na kampuni ambazo pengine ulitumia before.
Kwa upande wa kukaa na charge, Infinix inakaa na charge sana. Mimi nimetumia Hot 30 kwanza imetoka sasa hivi ni mwaka karibia. Na huwa nikichaji kama leo naweza nikaitumia mpaka kesho au kesho kutwa. Yani sina muda wa kuchaji chaji simu mara kwa mara. Na naingia Instagram, nitaingia TikTok, nitafanya vitu vyote, inakaa na charge muda mrefu sana. Kwa hiyo ni kitu ya kwanza ambayo ina advantage kubwa hasa kwa sisi ambao labda mara nyingi tuko seti, mara nyingi labda tuko barabarani au wapi. Kwa hiyo unakuwa na simu ambayo una uhakika wa battery life yake, tofauti na simu nyingine kwamba ukichaji asubuhi, ukitoka ikifika mchana lazima uwe na power bank, siwe na nini. Kwa hiyo hiyo kwenye Infinix hakuna.
Kumekuwa na kasumba mtaani, watu kuchukulia kampuni ya Infinix kama kampuni ya kawaida sana. Ukiwa na hii simu watu kutoa mbele za watu, hasa kwa nyinyi mastaa, inakuwa sio rahisi. Kwa upande wako unaitumia Hot 30, hebu tuambie kidogo watu walichukuliaje mapokeo kama influencer unapotumia simu hii?
Mara kwanza mtu kwanza ukiitoa anashangaa hiyo simu gani, unajua watu wanakuwa haifahamu. Then ukielezea features zake unaona okay, it's an interesting phone. Mtu kamera yake ni nzuri, video zake ni nzuri, kwa hiyo ni simu rafiki, yani kama simu nyingine. Alafu pia bei yake ni friendly. Kwa hiyo ni simu nzuri na watu mwanzoni wanakuwa wanashangaa, lakini sasa hivi washazoea na kama hivi Hot 40 Pro imetoka ina features kubwa zaidi kuliko Hot 30, manake tunazidi ku upgrade na ubora unaongezeka. Kwa hiyo ni simu tu ya kujidai nayo na kuenjoy. Yeah.
Okay, hongera pia kwa kuwa influencer. Nataka nijue kama msanii walipokuja Infinix pengine kutaka kufanya kazi na wewe ilikuwaje rahisi na ulizingatia vitu gani kuweza kuingia nao mkataba?
Asante. Hii ni season nyingine because nishafanya nao na Hot 30, sasa hivi ni Hot 40. Kwa hiyo Infinix imekuwa kama ni nyumbani. Ya, makubaliano yapo na yako mazuri na tunafanya kazi vizuri. Season iliyopita tumepush product vizuri, ikaenda poa, na mimi nikiwa kama influencer nimeitumia product na kuwahakikishia watu kwamba ni simu bora na ni simu nzuri kutumia ambayo haina matatizo, haina mbambamba.
Okay. Unafanya poa pia kwenye tamthilia, una mashabiki wengi, jina jipya Kaka Fule na vitu kama hivyo. So ina maana pengine wale ambao walitamani kupata burudani, muziki na vitu kama hivyo, Kama unawaacha, ikoje hii, uko busy sana na tamthilia?
Ni upande mwingine ambao nimeamua kuangalia na namshukuru Mungu kumefunguka vizuri, watu wamepokea vizuri. Mimi ni wa kizazi cha nyuma kidogo, unajua kwenye mziki. Kwa hiyo mashabiki zangu sasa hivi wana majukumu mengi, sio watu wa kwenda maklabuni wapi, wana ma school fees, wana mafundi site, unajua. Kwa hiyo sio watu wa starehe starehe sana. Ndio maana huku pia wamenipokea vizuri, maana ni watu wanaowahi kurudi nyumbani kuangalia TV na vitu kama hizo. So nimeplay vizuri na nashukuru wananipokea vizuri. Lakini upande wa mziki tafanya tazidi kuwaburudisha kwa mbali though, sio kama ilivyokuwa zamani kama ile 24 kwamba ni bandika bandua bandika bandua, lakini tutakuwa tunagusagusa once in a while kutoa ma soundtrack na vitu kama hizo.
Kusema kuna wasanii ambao ulianza nao kitambo na mpaka leo wanaachia ngoma. Ukisema kwamba mashabiki zako wewe sasa hivi wanawaza kulipa ada na vitu kama hivyo, huoni kama unawakosesha?
Ni asilimia chache sana kuwa tukiwa wa kweli kabisa ambao nimetoka nao mimi mpaka sasa hivi ni asilimia chache na hawafanyi vizuri kama walivyokuwa wanafanya zamani. Sasa hivi kuna new school, vijana wapya ambao wako fresh wanafanya noma zaidi. Kwa hiyo ili kuepukana na matatizo ya misongo na vitu, unajua misongo inaletwa na vitu ambavyo mwanzoni labda ulikuwa unafanya poa, then ikaja baadaye ni time tu. Ujue mziki unaenda na time na kizazi. Kama kizazi chako kimepita, angalia kizazi chako kinafanya nini, then make opportunity out of it. Kizazi kipya kimekuja, kina namna yake ya kudeal na watu, kina namna yake ya kuburudisha watu. If you don't fit in, angalia kizazi chako kimesogea kwenda wapi, kinafanya nini, kinapendelea nini, then jiswitch kule. Usihangaike sana na kizazi kipya, kitakutoa jasho.
Umefanikiwa kupata mashabiki wengi sana kwenye uigizaji.
Yeah.
Nataka nijue kitu kimoja, wakati Lamata pengine na approach ufanye kazi, uliwaza siku moja unaweza kufanya vizuri na kufit kwenye nafasi na pengine kupata mashabiki?
Mimi nimefanya kazi na Lamata muda mrefu sana, almost 10 years. Na tumeanza kufanya kazi kabla hata hii kitu haijatokea kuwa hivi, unajua.
Kwenye kampuni
Na tulikuwa tunafanya kazi kwa passion na kwa maono kwamba tunatamani siku moja tufike huku, tufike huku, tufike kule, cause talent nayo na yeye pia ana uwezo mkubwa wa kuandika, kuproduce na kudirect. Kwa hiyo tulikuwa naenda kwa malengo kwamba tunatamani ikifika mwaka 2000 na ngapi tu ya hapa, ikifika hapa na Mungu anasaidia tunasogea na tumefika huko. Kwa hiyo kikubwa ni mashabiki waendelee kuongezeka, kutupa moyo na kuangalia product zetu, maana kuna vitu vingine vizuri zaidi vinakuja zaidi hata.
Akaposti video akasema kwamba anaachia ngoma yake, na hiyo ngoma kama isipokuwa ngoma yako pendwa anakupa milioni 1, kitu kama hicho. Akaachia love song akiwa na Alikiba. Je, nataka nijue ilikuwa ngoma pendwa, love song?
Ni ngoma yangu pendwa, ni ngoma yangu pendwa mpaka sasa hivi na kwenye playlist yangu ipo. Kwa hiyo kama beti yake hivi nilishindwa, sikukuwa la mtonyo wake, cause ngoma ilinikonga zaidi. Leo napenda na ipo kwenye playlist yangu, ngoma kali sana.